Bismillahir Rahmanir Rahim. Si tafsiri kwa sababu nimeshaifanyia tafsiri sana. Muqaddimatul kitabi, utangulizi wa kitabu hiki. Ule ulikuwa ni utangulizi kuhusu elimu yenyewe, ilmu tafsiri. Sasa utangulizi wa hiki kitabu ambao ndani ya utangulizi huu anakupa picha ya kitabu chote. Picha ya kitabu chote. Ukiufahamu vizuri huu utangulizi, manake hata kama kuna darsa umezikosa au kuna mahala umeshindwa kuendelea, unataka kwenda kuendelea kwingine, utasema pale ulipofika na pale ulipopakosa, kipi kimepungua, eh? Au kama kuna eneo hujalifahamu vizuri, unataka kwenda sasa kuliongezea au kulipatia ufafanuzi, unaainisha pale ambapo hujapafahamu vizuri. Kwa sababu utangulizi unakusaidia huu hapa kukupa picha ya kitabu kizima hichi tunachokwenda nacho. Muqaddimatul kitabi, utangulizi wa kitabu. Alaullahi ta'ala ala hadha al-abdi ad-dha'ifi la tuaddu wala tuhsa. Anasema alaullahi, neema za Mwenyezi Mungu. Katika Suratul Furqan limejirudia, Suratul Rahman limejirudia sana neno hili, fa bi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Ala manake ni neema. Alaullahi, neema za Mwenyezi Mungu. Ala hadha al-abdi dhaifi, juu ya huyu mja mnyonge ambaye ni binadamu. Watu wa fani ya tasawuf mara nyingi wanapenda kutumia ili mja mnyonge, al-abdu dhaif, kujishusha ile. Ni dhaifu ukilinganishwa na Mwenyezi Mungu. Unaweza kuwa una nguvu kwa wenzako wote, lakini kwa Mwenyezi Mungu huwezi kuwa na nguvu. Lakini si tu kwa Mwenyezi Mungu, hata kwa viumbe wengine unaweza uwe dhaifu kwa viumbe wengine. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani anatusuta sana kwa maneno mengi. Kuna sehemu pale aliposema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Wakati jabali ni kiumbe kigumu sana na kingenyenyekea, lakini sisi tumeteremshiwa Qur'ani, wengine hatunyenyekei. Kwa hiyo binadamu ni kiumbe dhaifu, lakini anapenda kutamba tu kwa sababu ya ile akili na ujanja. Basi juu ya hadha al-abdi dhaifu, juu ya kiumbe mja dhaifu, la tuaddu, hazihesabiki, wala tuhsa, wala hazimaliziki, hazina takwimu. Ihsa manake wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Ihsa manake ni takwimu, yani kuzijua zote, ndio maana yake. Wa in ta'uddu ni'matallahi la hamwezi kuzimaliza. Kwa hiyo la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiki wala hazina ukomo. Yani hakuna anayeweza kujua ukomo wa neema za Mwenyezi Mungu kwa mja, kwa sababu kila hata unywele mmoja ulioota kwenye mwili wako basi ni neema Mwenyezi Mungu, hukuweza kuumba wewe. Kwa hivyo ukianza kuzichunguza neema za Mwenyezi Mungu juu ya kiumbe hasa binadamu ni nyingi sana, hazihesabiki wala hazimaliziki. Kila tone moja la damu lina umuhimu wake katika mwili wako, na kwamba likikutoka wewe tone moja la damu basi unatakiwa ulirudishie. Yako mambo chungu nzima katika neema za Mwenyezi Mungu. Ukiyatizama meno tu yalivyoumbwa na Mwenyezi Mungu peke yake, pana kazi ya kuelezea neema yake na mambo kadha kadha wa kadha. Basi la tuaddu wala tuhsa. Wa ajalluha, na kubwa yake au tukufu yake katika zote neema hizo zilizopewa ni nini? At-tawfiqu, kuwezeshwa, lifahami al-Qur'ani al-azim, kuifahamu Qur'an tukufu. Hii ni neema kubwa sana. At-tawfiqu, kuwezeshwa, ili Mwenyezi Mungu akuwezeshe kuifahamu Qur'ani, basi kakupa neema kubwa, kwa sababu Qur'ani ni maneno yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ukishakuwezeshwa kuyafahamu, maana sasa yule aliyekuumba unafahamu anasema nini. Hilo ni jambo kubwa kubwa sana. Sisi hapa akija mgeni tunazungumza Kiingereza, alafu akapatikana mtu anajua Kiingereza akaweza kutafsiri yale anayosema yule mgeni, mnamuona da yule jamaa kiboko, kwa sababu anaweza kufahamu anachosema huyu kwa Kiingereza akatuambia. Sasa haya anayefahamu maneno ya Mwenyezi Mungu akatueleza sasa Mungu anasema nini, kwa nini tusimuone mtu muhimu sana? Kuwezeshwa kufahamu maneno ya Qur'ani tu tukufu, neema kubwa sana. Wa minanu sahibi nubuwa, Na vile vile ni katika neema za bwana wa utume wa risala na ujumbe sallallahu alaihi wasallam. Ni neema vile vile alizopewa mtume sallallahu alaihi wasallam hizo. Kwa hivyo na wewe utakuwa unaipata ile ya kufahamu nini? Kuifahamu Qur'ani. Fa idha qara'nahu fattabi' Qur'ana thumma inna alaina bayana. Kwa hivyo kapewa neema kubwa mtume sallallahu alaihi wasallam kuifahamu Qur'ani. Sasa na wewe ukiipata utakuwa umepata neema miongoni mwa neema alizopewa nani? Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa waminanu, na ni katika neema sahibi nubuwa za bwana wa utume wa risala na ujumbe sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ahqari al-ummati kathira. Neno ahqari hilo mlihakikisha kwamba nini ahqari? Haqir maana yake ni umma uliodhalili, umma ulio wa chini, ndio maana haqiri. Na juu ya umma dhalili basi ni nyingi sana hizo neema kwa umma huu dhalili wetu sisi. Manake ukiutizama umma wetu sisi ukalinganisha na waliotangulia, sisi tumepungukiwa vitu vingi sana ukilinganisha na wao, kuanzia maumbo, miili. Watu walikuwa wanayachonga majabali wakaishi humo. Alladhina jabu sakhra bilwadi, wamechonga majabali wakaishi ndani ya majabali. Sisi hatuwezi kufanya mambo hayo. Kwa hivyo sisi ni umma dhaifu, tuna zaidi ya akili kuliko nguvu. Ndio anakusudia kathiratun, basi hizo neema ni nyingi sana. Wa a'dhamuha, na kubwa yake katika neema hizo, tablighuhu, kufikisha kwake sallallahu alaihi wasallam al-Furqana, al-Qur'an al-Karim. Hapa kasema al-Furqana, Al-Furqan al-Karim, kuifikisha hii Qur'ani tukufu. Maana Qur'ani na Furqani yote ni majina yake. Utaona juu hapo Qur'ani na chini ni Furqani. Kwa mistari miwili limekaa sawa sawa hilo neno, juu Furqani, juu Qur'ani, chini Furqani. Furqani maana yake kipambanuzi, kitofautishi. Kwa hivyo kuifikisha kwake Mtume salamu hii Qur'ani al-Karimi tukufu ndio Furqani. Alafu neno lilofuata linasema nini hilo? Laqana an-nabi sallallahu al-Qur'ana al-jil al-ula, sawa. Aliwatamkisha Mtume sallam Qur'ani kile kizazi cha mwanzo. Laqana, talqin ni kutamkisha. Ndio ile tunasema kuna talqinul mayyit, Kuna moja inakubaliwa na wote, kuna moja ina mzozo kwa wanazuoni. Talqini ziko mbili. Talqini inayokubaliwa na wanazuoni wote ni pale mgonjwa anapokuwa katika hali mbaya, halafu wewe ukaanza kutamka shahada, ukasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na yeye akasema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, kwa sababu ile mankana akhiru kalamihi la ilaha, ile talqini ile tunakubaliana sote. Usimwambie tamka, wewe itamke ili akumbuke. Ile hakuna mjadala, sote tunakubaliana ni jambo zuri na lipo. Ama kuwa kesha kufa alafu unakwenda kaburini na buli la maji birika, Unamimina kwenye kichwa yaingie masikioni azinduke, Unamwambia alana yatika malakani, hivi sasa watakujia malaika wawili. Fa idha saalaka, watakapokuuliza man rabbuka, Mungu wako nani? Faqul rabbi Allah. Unaanza kumfunisha kwa chaki na ubao, Ile ina mjadala, wanazuoni makini wanaikataa na wanazuoni wengine wanaikubali. Sitaki kuingia huko kwenye mizozo, lakini hii ya kuwa hajafa bado ukatamka maneno ya shahada, hii inakubaliwa na wote. Tumefahamiana? Kuna wengine ndio riziki zao hizo, ukiikataa ile mara wanakupiga aljila alawal. Basi natokea hapo mimi ndo hulka yangu, sijui kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu, nikilisema jambo kidogo tu kwenye chombo cha habari, basi kesho tayari utasikia radi, utasikia Umwesa, utasikia nani. Watu wengine wanasema wote waseme, hakuna neno. Nikisema mie tu basi ujue tayari atakuwa maneno mengi ukurasa mzima. Mchazoea, ndio lilivyo damu ya kunguni, Ala aya bwana, Zuljanah akbar min almailan. Kwa hivyo aliwatamkisha Mtume sallam al-Qur'an, Qur'an aljil al-awwal, kizazi cha kwanza. Aljil maana yake ni kizazi cha kwanza, first generation, kizazi cha kwanza cha Uislamu, na kusudia wale masahaba wa mwanzo. Aliwatamkisha Qur'an, yani akawa anasoma na wao wanasoma kama anavyosoma yeye. Na talqini Mara nyingi haichukui maana, inachukua vile uige tu. Kuiga tu ndo mwanzo. Mwanzo wa kujifunza unaiga, alafu baadaye ndo unakuja kufahamu nini maana. Katika madhhabi ya Ibadhi kuna kitabu kinaitwa Talqinu Subyan, kuwatamkisha watoto wadogo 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 mambo ya dini na nini, kizuri cha kufundishia watoto watoto. Na siku hizi wamekigawa katika vijuzuu vidogo vidogo vyepesi, wamefanyia mulakhas, imezidi kwa kizuri. Mimi nimekisoma kile alafu nimefundishia pia kile. Talqini ya maibadhi, sio ile ya maiti, hiyo ya kufundisha watoto. Haya, kwa hivyo wakafundishwa. Wahum, na wao hicho kizazi cha kwanza, ablaghuhu, wakaifikisha Qurani liljili thani, kwa kizazi cha pili. Ndio wale matabina sasa. Mtume salam kafundisha masahaba na masahaba wamefundisha matabina, na matabina wamefundisha matabi tabina, na matabi tabina wamefundisha tena kizazi kingine, hivyo hivyo jila na anjili, kizazi kwa kizazi mpaka imetufika sisi. Ndivyo ilivyokwenda. Wahalum majarra, na kuendelea na kuendelea, maana ndio ile nilikwambia kizazi baada ya kizazi mpaka tumeipata sisi tulipopata. Kuna baadhi ya watu sijui mpaka sasa, lakini zamani walikuwa na uwezo wa kutaja nasabu ya elimu yao mpaka inafika kwa Mtume sasa. Yaani yeye kasoma kwa nani na huyo kasoma kwa nani na huyo kasoma kwa nani na huyo kasoma kwa nani, wengine wafika mpaka kwa masahaba, wengine wafika mpaka kwa matabina, walikuwepo. Lakini tena siku hizi sisi nasaba zetu ndogo ndogo tu hizo. Hatta balagha hadha dhaifa, mpaka Qur'ani hiyo ikamfikia huyu mtu dhaifu ninayemsema sasa, ndio mimi na wewe sasa, ndio al-abd dhaifu alomtaja, ikamfikia. Aidan vile vile hadhun, fungu min riwayati, katika mapokezi yake, wa dirayati, na uelewa wake, kuipokea Qur'an na kuielewa Qur'an. Diraya ni kuielewa, ile adri, dara yadri, kujua, ndio inaitwa riwayatan wa dirayatan. Kama vile katika ilmu alhadithi kuna ilmu alhadithi riwaya na ilmu alhadithi diraya, yani ilmu ya hadithi mapokezi na ilmu ya hadithi uchambuzi au ufafanuzi. Diraya ni kule kuielewa, utambuzi, tunaita ilmu alhadithi mapokezi na ilmu ya hadithi utambuzi. Sasa wako watu walikuwa nazo ilmu alhadithi za mapokezi tu, si utambuzi. Tuseme kama maulidi. Maulidi ana mapokezi, hana utambuzi. Msoma maulidi mkubwa kabisa anapanda kwenye kiriri, anatetea kuliko jogoo, lakini ukimuuliza maana yake nini hicho ulichokisoma, hajui, kwa sababu yeye ana ilmu maulidi mapokezi, hana ilmu maulidi utambuzi. Lakini na sisi vile vile makari wa Qur'ani anaweza kusoma Qur'ani kwa sauti nzuri kweli, tajwidi, wewe ulichosoma kinasema nini? Hajui. Ana ilmu al-Qur'ani mapokezi, hana ilmu Qur'ani utambuzi. Tunayo hiyo sana, ipo katika mambo mbali mbali, nyiradi hizi na nini. Mimi siipendelei, napenda mtu akisoma kitu awe anajua maana yake, lakini ni jambo lipo hilo, huna namna ya kulikwepa. Huwezi kuwafanya watu wote wakajua kila wanachokisoma kwa wakati mmoja. Tujitahidi tu kuongeza elimu na kuhamasisha watu wasome, lakini kuna mapokezi na utambuzi. Sasa wakaisoma kimapokezi na kiutambuzi. Masahaba mtindo wao walikuwa wao wanasoma aya 10, wanazihifadhi, wanazisoma vizuri, alafu wanazielewa, alafu ndio wanasonga mbele. Kwa hivyo tafsiri na qiraa vilikuwa vinakwenda pamoja, na matabina wakawafundisha namna hiyo, aya 10 wanazisoma, wanazifahamu, wanajua zinaposomwa na tafsiri yake. Kwa hivyo ilisaidia sana, lakini siku hizi tunakwenda kusoma zaidi kuliko tafsiri. Haya ndio hiyo tumesema riwayatan wadi. Kwa hiyo riwayati hii wa dirayati, mapokezi yake na utambuzi wake. Allahumma salli ala hadha an-nabiy al-karim, anakwenda kama kihutuba. Ewe Allah mrehemu huyu nabii wa heshima kabisa, sayyidina wa maulana, bwana wetu na bwana wetu, wa shafiina na muombezi wetu, afdhala salawatin, rehema bora zaidi. Kwa hivyo kuna katumia sayyidina, katumia maulana. Tuliwahi kuwa na mjadala mkubwa hapa kwamba Mtume sallam kumuita sayyidina inafaa haifai na nini, watu wanaleta mijadala mikubwa sana. Ama katika maeneo yaliokuwa si ya kufanya ibada rasmi, kama kwenye nje ya tahiyatu mfano huko tu kwenye khutba labda kwenye nini, kuna Nafuu kidogo, wanazuoni wanakubaliana kubaliana. Lakini mjadala mkubwa huko, kwa mfano ndani ya tahiyatu ukasema Allahumma salli ala sayyidina, useme sayyidina au useme Allahumma salli ala Muhammad tu vile, kwa sababu sigha yenyewe ya tahiyatu na kumsalia mtume haikuweka neno sayyidina tangu alipofundisha. Kwa wengine wanasema kwenye tahiyatu usiseme sayyidina, lakini huku nje unaweza kusema sayyidina, na wengine wanakataa kote kote. Lakini sisi tunasomesha elimu tafsiri hapa, kwa hivyo acha tuende tu kwa kiwango chetu. Kwa shafiina na muombezi wetu afdhala salawati, ni ubora wa rehma. Wa aimani barakati, ne? Na zenye neema baraka. Wa ala alihi, na jamaa zake. Aiman ni neema, eh? Na jina la mtu hilo Aiman. Mwanamme Aiman, lakini huku naona mpaka wanawake wanaitwa Aiman. Lakini Aiman mara nyingi ni mwanamme. Ndio jina hilo. Halikosi, hamna neno, si tatizo. Wa ala alihi wa ashabihi, na juu ya jamaa zake na masahaba zake, wa ulamai ummatihi, na wanazuoni wa umma wake, ajmaina, wote kwa pamoja. Amin. Birahmatika ya arhamar rahimin, kwa rehema zako ewe mwenye kurehemu zaidi kuliko wenye huruma wengine wote. Amma ba'du, ama baada ya huu ndio utangulizi wake. Kadokeza dokeza mambo ambayo ni muhimu kuyasoma umo kwenye utangulizi. Amma ba'du fayaqulu alfaqiru, ama baada hayo basi anasema muhitaji. Fakiri ni maskini, lakini pia manake muhitaji ndio yeye hapa, naye anajiita fakiri. Wale wanazuoni wa kujidhalilisha, hataki kujitukuza. Waliyullahi bin Abdurrahman ndio jina lake, sio sifa. Kuna waliyullah sifa na waliyullah jina. Wahindi waliyullah linakuwa jina la mtu, lakini ilivyo waliyullah maana yake ni kipenzi cha nani? Cha Mwenyezi Mungu, kama vile Muhibuddini, Muhyiddini. Yeye ndio jina lake. Waliullah bin Abdurrahim jina lake. Amalahu Allahu, Mungu amtendee bilutfihi, kwa huruma yake alazim iliyo kubwa. Yani Mungu ampe huruma iliyo kubwa huyo. Huruma yake Mwenyezi Mungu iingie kwa huyu bwana. Anajiombea dua. Lamma fataha Allahu ta'ala alayya, aliponifungulia Mwenyezi Mungu mtukufu mimi baba ni mlango mimfahami kitabihi, katika kufahamu kitabu chake al-Majid chenye heshima. Khatara bibali, ilipita kwenye mawazo yangu, an ajmaa, nikusanye, wa uqaida, na nifunge baadha an-nukati, baadhi ya pointi annafiati, zenye manufaa. Nukat ni pointi, inatokana na nukta hiyo, lakini ikiwa kwa qaf nukta inakuwa ndio hii nukta unaoiweka wewe kwa kuandika, au wakati mwingine hata point hiyo, point ya kwanza pili, lakini nukat zinakuwa pointi nyeti, yani maelezo fulani hivi ambayo ni muhimu sana, yanaitwa kwa kafu, inakuwa nukta kwa ka, sio kwa qa. Zote ni nukta, lakini hapa nukta maana ni kitu muhimu sana, lakini hakiwezi kuonekana haraka, ndio maana yake. Annafi'a, zenye manufaa, allati tanfa'u al-ashab, ambazo tutawafaa wenzetu, fi risalati, niziweke katika risala mukhtasara, iliyofupishwa, ujumbe uliofupishwa. Risala ni ujumbe, barua, ujumbe uliofupishwa. Yani hii ndo naita mukhtasari. Ukitizama kurasa ngapi zote hizo ndio ukaona hapa ni kwa mukhtasari. Mwisho kinamalizika ukurasa ngapi kitabu hichi? Sifika 100. Zimefika. Anafunga kitabu kwenye kurasa 108 ndio mukhtasari. Sasa kama angeamua kurefusha ingekuwa mara 10 yake, labda ingekuwa karatasi 1000 hivi. Kwa hivyo nasema ni mukhtasar. Haya, risala fi risalati mukhtasara. Wa almarjuu, na kinachotarajiwa, walmarjuu, na kinachotarajiwa, min lutfillahi, katika upole wa Mwenyezi Mungu, alladhi la intihaa lahu, ambao hauna mwisho, an yaftaha at-talabata li talabati alilmi, awafungulie watafuta elimu akina nyinyi insha Allah, bimujarradi fahmi hadhihi alqawaid, kwa kuzifahamu tu hizi kanuni, shari'an wasi'an, awafungulie njia pana, fi fahmi maani kitabillahi, katika kufahamu maana za kitabu cha Mwenyezi Mungu. Tuseme amin.
Hili ndo linalotarajiwa kwa wanafunzi. Sharia ni tafsiri njia pana. Sharia siku hizi ni zile barabara kubwa, mitaa mikubwa ndo shari. Jamu shawari, jamu yake inakuwa shawari. Wafungulie njia pana katika kufahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Bihaithu, kwa namna ambayo lau sarafu umrahum, kama watatumia umri wao wote, fi mutalaati tafsiri, katika kutalii tafsiri, walqiraati, na visomo, ala almufassirina, kwa wale wafasiri, ala atamihim au ala annahum, jua kwamba wao aqallu qalilin, uchache wa machache, fi hadha zamani, katika zama hizi, lam tatahassal lahum hadhihi alfawaid, hazitopatikana kwao faida hizi, bihadha dhabti, kwa udhibiti huu, warabti, na ufungaji huu. Kwa hivyo kawatengenezea kiasi ambacho hata kama wangekwenda wao kwenye vitabu vya tafsiri vikubwa vikubwa wangehangaika, pengine wasingeweza kuyapata. Kwa hivyo akaamua kuyakusanya kwa ufupi kukusaidia wewe. Ingekupa kazi kubwa sana kwenda kusaka na kutafuta kwenye vitabu vikubwa vikubwa vikubwa. Wasamaituha, na nimeuita mukhtasari huu, nimeuita Alfawzul Kabiru fi usuli tafsiri, mafanikio makubwa katika misingi ya kutafsiri Qur'an. Nimeita hivyo tafaulan, yani kwa ajili ya kutaka baraka kwa Mwenyezi Mungu. Umesema mafanikio makubwa, na inshallah yawe mafanikio makubwa. Wama tawfiqi, na haujawa uwezesho wangu, illa billahi, isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu ndio alioniwezesha. Sijisifu kwamba mie ndio bingwa na nini, hapana. Alaihi tawakkaltu, kwake nimetegemea. Wa huwa hasbi, na yeye ndio tosha yangu. Wa ni'mal wakil, na bora mtetezi. Hasbi, tosha yangu, ananitosha Mwenyezi Mungu, na ndo atakayekuwa mtetezi bora kwa kazi hii ndio ifanye.